Naam, shukran Helen kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiangazia swala la uhifadhi wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sekta ya afya pakubwa, hasa bara Afrika, kwani mikurupuko ya magonjwa imeongezeka na magonjwa mengine kama vile malaria yameanza kutokea maeneo ambayo hayakuwa na malaria hapo mbeleni. Kufuatia hayo, wataalamu wa afya wanadai kuwa mazungumzo ya mabadiliko ya tabia nchi hayawezi kufanyika bila kuwahusisha. Zainab Wandati anaarifu zaidi kutoka Bonn, Ujerumani, ambako mazungumzo ya tabia nchi yanaendelea.
Katika COP 28 iliyofanyika mwaka jana mjini Dubai nchini UAE, uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ulidhihirika pale ambapo kwa mara ya kwanza kabisa siku ilitengewa kujadili masuala ya afya na ni vipi madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri afya. Na katika mkutano huu wa Bonn, wataalamu wa afya kutoka Kenya pia wako hapa kuweza kutilia mkazo ni kwa nini mambo ya afya lazima yajadiliwe kila dunia inapokutana kuzungumza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Washirikadau wa afya tumekuja na ujumbe mmoja. Kama hatutaweza kuaddress maneno ya health katika huu mfumo wa mabadiliko tabia nchi, basi tutapoteza ile nafasi ya kuweza kusaidia jamii zetu kujitayarisha kuwa thabiti zaidi ukiangalia afya yao.
Wataalamu hawa wa afya sasa wameanza mazungumzo na kikundi cha African Group of Negotiators ambacho ni kikundi kinachoongoza mazungumzo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa niaba ya bara zima la Afrika. Na mazungumzo hayo yana dhamira ya kuwafunza watu ambao wanashiriki mazungumzo haya ni vipi watazungumza mambo ya afya, ni mambo gani ambao wanafaa kutilia mkazo ili masuala ya afya yapewe kipaumbele katika mazungumzo haya ya mabadiliko ya tabia nchi.